Napenda kuwakumbusha wadau wote wa sekta ya madini kote nchini kwamba washiriki kikamilifu kwenye uchumi wa madini. Tusiache watu wengine waje kushiriki kwenye uchumi huu. Watanzania tuchangamke, tushiriki kwenye uchumi huu. Niwakumbushe Watanzania pia kuwa mwaka huu ni mwaka wa sensa. Itakapofika Agosti 23 mwaka 2022, taifa letu litaingia kwenye historia nyingine ya kuwahesabu Watanzania wote, kujua idadi yake ili liweze kujipangia maendeleo. Naomba niwakumbushe wadau wote wa sekta ya madini kushiriki zoezi la sensa ya watu na makazi. Kama mtakumbuka, sensa hiyo itafanyika mwaka huu, itahusisha kipengele maalum kinachohusu masuala yanayohusu wachimbaji madini wadogo. Hivyo ushiriki wetu utaiwezesha serikali kupanga mipango ya maendeleo kikamilifu katika sekta yetu ya madini. Ndugu wanahabari, baada ya kusema hayo mengi na kama ni machache, nakushukuruni sana kwa kunisikiliza. Asanteni kwa kuendelea kushirikiana na Wizara ya Madini. Na hapa nieleze tu kwamba mafanikio haya yote yametokana na uwepo wa wadau mbalimbali wakiwemo waandishi wa habari na vyombo mbalimbali vya habari. Mafanikio haya tunayoyazungumza, wenye wajibu wa kuyatangaza ni ninyi waandishi wa habari. Mafanikio haya na changamoto ambazo zinaibuka kwenye sekta ya madini, nyingine mmeziibua nyinyi waandishi wa habari. Naomba nichukue nafasi hii, tulipomaliza mwaka wa fedha 2020 na 21, mmetupa ushirikiano mkubwa. Kwa niaba ya wenzangu wizarani, tunawashukuru sana vyombo vyote vya habari kwa ukubwa wake na kwa udogo wake, kwa ushirikiano ambao umeendelea kutupatia wa kuikuza sekta ya madini.